Yatima, ma yatima, yatima, ma yatima.
Yake ni nyingi, zimejaa baraka, huruma na kheri mbalimbali. Mmiliki ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye nguvu Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtawala Allah, ni mpole Allah subhanahu wa ta'ala, Alkarimu Rahman, ni mkarimu Allah, anawapa watu, anawagawia watu waovu, wacha Mungu wote. Allah subhanahu wa ta'ala hajali, kwa kuwa huruma wake hauna kifaa. Ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala imezunguka ulimwengu, anayafahamu, aliyafahamu na ataendelea kuyafahamu, kwa kuwa ni alimul ghaibi wa shahada. Yu'izu wa yuzillu, Allah anainua na anazalilisha, anamuinua anayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda anayoutaka, kwa wakati anayoutaka na nafasi anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni huyo huyo Allah anawazalilisha wengi anaowataka. Wayufkiru wa yughni, Allah anawafanya wamoja kuwa mafakiri, Allah anawafanya wengine kuwa matajiri. Ndugu yangu, Allah akiamua wewe, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka yeye Allah, haijalishi umekimbia sana, haijalishi una elimu kubwa sana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadari ma yashaa. Kwenye aya nyingine Allah anasema Allahu latifun biibadihi yaruzuku man yashaa. Allah ni mpole kwa waja wake, anawaruzuku wanaowataka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muda wako tu bado, wallahi thumma wallahi, siku Allah subhanahu wa ta'ala atapiga saini, watu watakushangaa, mbona mapema? Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wayafalu ma yashau bihikmatihi, Allah anayoyafanya anayafanya anayoyataka kwa hikma yake. Allah, ukiona jambo limekupata ujue Allah ana sababu. Kama ni magonjwa, kama ni shida, kama ni matatizo, kama ni raha, elewa kuwa Allah hawezi akafanya jambo ila kuna hekima Rabbul Izza wal Jalali. Ndugu zangu Waislamu, kila siku kuna matukio mapya. Allah ndio mfanyaji wa hayo matukio. Yaliyojiri jana hayatofanana na yatakayojiri leo, na yatakayojiri leo hayatofanana na yatakayojiri kesho. Mfanyaji wa haya, muendeshaji wa haya mambo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah ameweka milima ili ardhi isiyumbe. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia waqada bilfanai ala jamii sakiniha. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kumalizika kwa kila kitu kinachoishi juu ya ardhi. Malengo ya kumalizika, sisi tutaondoka, kila kiumbe kitaondoka. Malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuandaa kadhia hiyo, liyajzia alladhina asau bima amilu wa yajzia almuhsinina bilihsani. Malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweka hilo jambo la kila kitu kumalizika na kutoweka, Ni ili Allah subhanahu wa ta'ala awalipe wale ambao watakayefanya mazuri, awalipe awaingize janna, na wale ambao watakayojisahau katika maisha haya duniani, wakajisahau katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, awalipe sawasawa na yale walioyafanya. Ndugu yangu, tuko katika maisha haya ambayo yanastahiki, yanakutaka wewe ujiandae sawasawa. Huyu muda ambao wewe leo umeuacha, wakati mwingine ungelikuwa unatizama filamu, wakati mwingine ungelikuwa hata katika usingizi wako, lakini yote umeyaacha bila kujali, ukaja hapa. Nina imani Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akatuacha hivyo hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah amemwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, ewe Muhammad, iko siku Mola wako atakulipa wewe na utarizia. Na nina imani na sisi iko siku Mola wetu atatulipa na tutarizia insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, na utangazia ulimwengu kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Man tamassaka bidinihi, atakayeshikamana na dini ya Allah, akashikamana na Qur'ani na Sunna ndani ya maisha yake, nyumbani kwake, kazini kwake, kwenye harakati zake, akashikamana na Qur'ani. Qur'ani ndiyo ikawa maisha yake, Sunna za Bwana Mtume Muhammad ndiyo ikawa njia ya maisha yake, mafanikio yake ya duniani na kaburini na kesho akhera, vyote akawa ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nalu saadata fi dunia, ataishi duniani kwa furaha, ataishi duniani kwa amani, ataishi duniani kwa starehe, kwa kuwa Qur'ani na sunna ndiyo maisha yake. Wa sharafu lmanazila fil akhirah, na atakuwa mtukufu akhera. Na utangazia ulimwengu kuwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Rehma na amani na baraka zimwendee huyo mtume na watu wa nyumbani kwake wema na maswahaba zake. Maswahaba waliipambania hii dini, maswahaba walitoa maisha yao kwa ajili ya hii dini, maswahaba walitoa mali zao kwa ajili ya hii dini, maswahaba walikubali wake zao kuwa wajane, wakakubali watoto zao kubaki ni mayatima. Yote haya maswahaba waliyafanya, hawakutafuta razi za walimwengu, hawakutafuta maisha haya duniani, walifanya haya litakuna kalimatullah hiya al-ulya, waliyafanya haya ili kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyafanya haya ili Uislamu uwe juu na kalima zote za batili ziwe chini. Allah walaze mahali pema maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ibadallah, waja wa Allah, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, ninaiusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu anna almuttaqina hum awliyaullah, elewa, tambua, weka akilini mwako kuwa watakaofaulu vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio vipenzi vya Allah, hao ndiye watu wa karibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliomwogopa, wale waliojenga hofu yake Rabbul Izza wal Jalali. Hao ndio vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kuwa duniani hawatokuwa na huzuni, duniani hawatokuwa na hofu, kaburini hivyo hivyo Allah amewaahidi hawatokuwa na hofu wala huzuni. Hata siku ya Kiyama Allah amewaahidi kuwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatokuwa na hofu wala huzuni, lakini malipo yao, mafikio yao Ni Jannatu Firdaus. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, sina budi kuipongeza na kumpongeza kiongozi wa Rais TV kwa kazi kubwa na mada hii kubwa. Ukisoma maandishi, ikiwa wewe umelelewa na baba na mama wote wako hai, au baba na mama walifariki, una akili zako za kujitegemea, semeni alhamdulillah. Wale walioishi maisha ya dhiki, wale walioishi maisha ya uyatima, kila aliyeona mada hii alisisimka, na nina imani angelikuwepo Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama akaisoma mada hii, nina imani angelitoa machozi, nina imani angelia, nina imani moyo wake ungekwenda haraka. Ni ulizo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemuuliza Bwana Mtume Muhammadi, alam yajid kayatiman faawa, hatukukuta wewe ni yatima ewe Muhammadi. Ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ni mwezi huyu wa Rabiul Awwali.